Twakuabudu Bwana, wastahili. Nasumbuliwa na nini? Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Huyu mtoto anasumbuliwa na nini?
Huyu mtoto wangu anasumbuliwa na sukari.
Eh.
Ana sukari.
Kwa muda gani?
Ni muda mrefu sasa.
Mtoto mdogo ana kisukari?
Ndiyo, ana sukari.
Kwa hiyo kisukari kinamsababisha afanye nini?
Yaani anaumwa. Alikuwa hospitali, alikuwa amelazwa, tumemtoa jana hospitali, amepewa ruhusa asubuhi leo.
Hospitali gani?
Alikuwa Kitengule.
Ah, ile ya Tegeta.
Ile ya Tegeta yeye.
Amelazwa kwa muda gani?
Kama wiki moja hivi.
Na kwa tatizo hili?
Kwa tatizo hili
ana sukari ya kupanda au ya kushuka?
Ya kupanda.
Imemsababishia nini?
Yaani anaumwa, hana nguvu.
hawezi Kutembea. Si nimeona analetwa amebebwa.
Tumekuja na bajaji kutoka Tegeta.
Hata humu nimeona anaingizwa amebebwa.
Amebebwa yeye.
Hawezi kutembea.
Hawezi kula, anakula anatapika.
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 Ni mtoto wako huyu?
Ni mtoto wa mdogo wangu, ni mtoto wangu tuseme sasa.
Mamake yuko hapa?
Mamake amefariki na ana ugonjwa wa kisukari.
Kwa sababu nimeona mama yake, ndio maana nimemuuliza ni mtoto wako?
Mtoto wangu.
Sioni damu yake, lakini damu ya huyu naiona giza. Manake ni kwamba aliyemleta duniani ameshaondoka, na huyu mama anasema ameondoka naye kwa ugonjwa gani?
Kisukari. Na mimi mwenyewe
amuoni, achana maneno. Na wewe pia una kisukari.
Ndio.
Wewe ni mama mdogo au mama mkubwa?
Mimi ni mkubwa.
Wewe mkubwa.
Ndio.
Na wewe una kisukari.
Na mimi na kisukari.
Nani alikuwa na kisukari kwenye familia?
Alikuwa baba yetu.
Baba yenu. Naye alikuambiaje ya kwamba alirithi kwa nani?
Baba hajasema kwa sababu baba alivyofariki tulikuwa sio wakubwa sana, kwa hiyo sijajua kwamba Hatujajua.
Hamjajua. Lakini hicho kitu
Lakini hicho kisukari mtumishi kimebeba watu wengi sana kwenye hiyo nyumba yetu.
Si ndio hiyo?
Baba, kaka, dada, dada, dada. Sasa kimeingia kwa watoto sasa, kwa watoto wetu sasa.
Na mnatamani muendelee kufa?
Hapana baba.
Hivi wewe mtoto mdogo kama alikuwa anasoma?
Amemaliza form 4.
Na ndio anatarajia aende form 6. Na ndio yuko hivi.
Na ndio yuko hivyo sasa.
At least ufe wewe mtoto huyu abaki. Unaonaje?
Ni kweli.
Basi naichomoa na kurudi.
Upone wote.
Ninachomaanisha ya kwamba mtoto ni mdogo. Sawa eh? At least hata basi hicho ako kama mauti kinapokuja basi kimchukue basi mtu aliyeonaona siku nyingi.
Yes.
Iache nguvu kazi.
Amen.
Mnaniangalia hamtakufa, ila natoa mfano. Kati yako wewe na mtoto nani anatakiwa afe? Kwa sababu mzazi atakiwi kufanya nini? Kumzika mwana. Ndio kanuni ya kibiblia. Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Mimi nataka Mungu atende uponyaji.
Amen.
Nataka Mungu aachilie uponyaji siku ya leo.
Amen.
Umetokea wapi?
Nimetokea Tegeta.
Tegeta. Binti huyu naye ni mwana wa Daudi.
Oh yes.
Na hatateseka tena na hiki kisukari.
Amen.
Ijapokuwa sasa unaona ni madhabahu. Ikishahusisha madhabahu ni mpaka napomponya turudi kwenye madhabahu.
Amen.
Na tuishughulikie ile madhabahu ndio ngoma iondoke.
Amen.
Ukitaka kukata mti, kuondoa mti na kuitoa kabisa, usiukate. Tunachimba mizizi.
Amen.
Ukiondoa mzizi mti unakauka.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Wangapi wanaamini anapona?
Amen.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Kwa kupigwa kwa Yesu binti yangu huyu anakuwa mzima.
Amen.
Nami natangaza kwa Utatu Mtakatifu.
Oh, yes.
Ambaye ni Mungu Baba, ambaye ni chemchemi ya maji ya uzima.
Oh yes.
Anamweka huyu binti huru.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Binti yangu nimekuweka huru na nimeondoa kisukari juu yako. Inuka juu. Inuka juu. Inuka tu mwenyewe. Achana mama, inuka. Mwinue juu, mwinue. Mwinue inuke. Niangalie. Mwinue tu, mwache asimame. Simama mwenyewe, unaniona? Niangalie, kunywa haya maji. Kunywa. Kwa jina la Baba, kunywa tena. Kwa jina la Mwana, kunywa tena. Kwa jina la Roho Mtakatifu.
Amen.
Na alichokiponya mwana wa damu kimeponywa katika jina la
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua tena juu. Niangalie binti yangu, niangalie. Unaitwa nani?
Amina.
Unaitwa Amina? Ha?
Ndio.
Fungua macho yako niangalie. Huwezi kufanya nini?
Moyo unaenda mbio.
Moyo unaenda mbio?
Ndio.
Haya, bado unausikia unaenda mbio? Ha? Ni yule aliyekufa na kisukari ndiye anaidai moyo wako.
Haitaenda mbio tena. Sasa niangalie. Unanifahamu mimi? Ha? Huyu unamjua? Cheki huyu, hata sura yake ilishachukua imechukuliwa, imevishwa roho ya mauti. Huyu unamjua? Haya, yule unamjua? Huyu. Huyu. Unamjua? Hata huyu mjui? Ni mama. Haya, tembea njoo. Tembea mwanangu, tembea, umekuwa mzima. Amina, tembea. Njoo, njoo. Natangaza Amina amekuwa mzima katika jina la Yesu. Wewe tembea, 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 njoo.
Yesu, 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 Yesu.
Usifumbe macho, fumba macho, tembea. Natangaza kisukari kimeondoka.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanaongea na mimi.
Yesu, Yesu.
Amina. Usifanye kile ambacho umezoea kufanya.
Oh, yes.
Fanya kile ambacho ninakuelekeza kufanya. Yesu amekuponya na hauna tena roho ya mauti juu yako.
Amen.
Tembea, tembea, njoo, tembea, njoo, tembea. Tembea haraka, tembea. Tembea. Hey! Njoo, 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 njoo. Wako wapi watu wanaoshangilia? Tembea, tembea, tembea. Tembea tu. Sema Yesu.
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 Amina. Amina. Unaitwa nani?
Amina.
Babako anaitwa nani?
Mohamed.
Ulikuwa unaumwa nini?
Moyo na sukari.
Nini kimetokea sasa hivi?
Nimeachiwa.
Umeachiwa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Mama, mbona unalia? Mbona unalia? Mbona unalia mama?
Nimefurahi sana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya mwanangu ameachiwa na
Mwanao ameachiliwa, amepona.
Ndio.
Alikuwa na tatizo gani?
Anasema kuna watu wawili wanawake wanakuja kumchukua afu na ana sukari.
Mtu alikuwa, nimesema kuna ameshachukuliwa. Aliyekuchukua atakuachilia katika jina la Yesu. Sasa nini kimetokea? Alikuwa hawezi kutembea.
Lakini hivi anatembea.
Sasa hivi anatembea.
Ndio baba.
Alikuwa hawezi kuongea.
Alikuwa hawezi kuongea.
Sasa hivi anaongea.
Ndio baba.
Na alikuwa amelazwa wapi?
Kitengule baba.
Mara ya mwisho alikula lini?
Alikula mchana ugali lakini matonge kama mawili tu.
Matonge kama mawili. Anatakiwa tu apate chakula.
Amen.
Kwenye hii madhabahu unaruhusiwa kuingia na matatizo yako.
Oh, yes.
Lakini hauruhusiwi kuondoka navyo.
Amen.
Na ili hapa kumbuka, it is the root.
Amina baba.
Root ni mizizi.
Amen.
Haya kung'olewa. Mungu ananiambia hii madhabahu nishughulike nayo.
Amen.
Na mwanangu Amina amekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe unapotoka hapa nenda kapime kisukari hakipo tena.
Amen.
Walioshangilia ugonjwa hautakuwepo tena.
Amen.
Amina, nani amekuponya? Yesu. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Huyu ni nani?
Mama.
Mama. Alikuwa mjui kwanza, sasa hivi anamjua. Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Cheki mtoto mzuri. Amemaliza form 4. Jamani, huyu mtoto si kwetu kule Usukumani ng'ombe 40.
Yes.
Atakuja kuolewa na manager wa benki.
Amen.
Amina. Nimesema utaolewa na nani?
Manager.
Amesikia kuolewa na meneja wa benki, macho amefunguka zaidi. Asante mwanangu, mkumbatie mama. Kumbatie mama sasa. Wow, wow, wow. Wow, huyu akishamaliza sijajua kama mnaweza mkasaidia kwa haraka apate. Mama njoo. Katibu wangu, muulize huyu mtoto anatakiwa ale chakula gani kizuri. Apate chakula, apate nguvu. Unajua mwili unajengwa kwa chakula, si ndio?
Amen.
Yeah, kwa hiyo hapa ale tu. Ale tu. Alafu amekuwa tayari, ngoma imeitika.
Amen.
Cheki sasa. Nenda,
Amen. Amen.